Kwa kifupi ni kudokeze tu kwamba Kesho Yangu series inaelekea kuisha, yani kuwa na final. Je, final hiyo au mwisho huo utakuwaje? Basi tuanzie hapa. Hivi kukamatwa kwa Nell na Kunambi kunaweza kumweka Loveness na James salama? Na vipi kuhusu Kelvin? Je, hataweza kutajwa kuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa na mahusiano ya ukaribu na marehemu Mona Lisa? Nimeanza kwa kukupa maswali hayo kwa sababu zifuatazo. Kwenye next episode yafuatayo yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, baada ya Nell na Kunambi kupokea kibano kizito, watalazimika kuwataja baadhi ya marafiki wa karibu na marehemu Mona Lisa akiwemo James, na kama kibano kikaongezwa vipimo, James atatajwa aidha na Kunambi au Nell. Halafu ukija upande wa Loveness, atakayehusika kumtaja ni Nell, maana anaonekana ni mwoga hatari sana kiasi ambacho hata mbu akikatisha mahabusu Nell anaropoka shuhuda. Then ni nani mwingine atakayehusika na kumtaja Kelvin? Basi kwa kuwa Kunambi alikuwa na roho mbaya kwa Kelvin, askari ataamuliwa wamkamate Kelvin ili kumfanyia upelelezi. Sasa swali linakuja, Jafari ataachwa salama? And sina hakika kama Kunambi kwa roho yake atakuwa tayari kumwacha Jafari kwa kuto kumtaja kama mmoja wa watu ambao kwa kipindi fulani alikuja kumtishia. Hivyo anaweza mtaja na kusema kuwa ndiye ambaye anahisiwa au ambaye amefanya hayo mauaji. Hivyo baada ya Jafari kuweza kukamatwa, Mr. Nyuki usalama wake utakuwa wapi? Maana Jafari anaweza eleza kuwa mimi nilimjua Kunambi kupitia mateso ambayo alikuwa anampatia Kelvin. Na ikumbuke kuwa Jafari aliwahi kusema kuwa likitokea lolote basi Kelvin atahusika katika kulibeba. So far mara ya mwisho tuliona Kunambi akiwa na Mona Lisa, wakiwa wanapeana update juu ya Mona Lisa kukataliwa na Kelvin kwamba anapendwa. Hivyo Kunambi anaweza tumia njia hiyo ya kutoa maelezo hayo mbele ya jeshi la polisi ambayo yanaweza kuwa chachu ya Kelvin kukamatwa. Anyway, tuifanye hiyo kuwa ni first prediction review yetu ya kwanza and prediction review yetu ya pili. Ninaposema movie ipo mwishoni, ninaweza kuwa na prediction sahihi kwa sababu hizi hapa. Kwa maisha ambayo Kelvin amepitia, hasa yale ya mateso, anaweza kuwa msaada kwa Kunambi baada ya kueleza tukio halisi kwa James ndiye aliyekuwa raia wa kwanza mbavu sana ambaye ndiye jambazi aliyemuua Mona Lisa na kumpatia mateso Kelvin. So kupitia maelezo hayo ni wazi kwamba James atakuwa na option kubwa ya kutupwa na mteketa akajiunge na wenzake kulima bustani na kupasua magogo, lakini pia kutakuwa na haja ya kujua marehemu Mona Lisa alipeleka ushahidi wa aina gani pale kituoni, na ushahidi huo yaweza kuwa ukawa unafanana na ule ambao Kelvin anaweza au atakuja kuutoa. Hivyo mwishowe Kunambi anaweza ponea chupuchupu na kuwa rafiki mwema kwa Kelvin na maisha yakaendelea, ila lile jaribio la kumpatia madawa ya kulevya kama litafufuka upya, basi Loveness, Kunambi na Nelly pamoja na James kama kawaida na kamanda huyu ambaye amehusika au jambazi ambaye amehusika kuweza kutoa kichapo kwa Kelvin na kumfanyia tukio la mauaji Mona Lisa, wanaweza kuishia jela. Well, prediction ya review yetu ya tatu, tumemwona bosi wa Kelvin akiwa amewasili kiwandani kumsalimu binti yake. Halafu kuna hii picha inaonyesha Kelvin wapo na Mr. Nyuki na mdogo wake na Mr. Nyuki wameshikana mkono. Hivyo katika upande huu kwenye next episode ambayo huenda ikawa final au la, Kelvin kuna dalili za kumwoa mdogo wake na Mr. Nyuki ambaye toka awali alionyesha dalili za kumpenda Kelvin kinyama nyama. Vile vile huyu bosi Mr. Wheelchair anaweza kuwa msaada wa kutoa ushahidi mbele ya kituo cha polisi au mahakama panapobidi, kwa maana kwamba kumtetea Kelvin kutakuwa ni kukubwa kwa sababu mambo yapo wazi na anaweza kuwa huru. Na kama yote tunayo predict yakatokea kwenye next episode au episodes ambazo zitakuja, basi movie itaisha bomba sana. Fine. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series ambayo itakuwa final and it depends. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo still wait, nitakufahamisha tu. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa kile ambacho Kibox Media nafanya. Otherwise utaona tu nyota nyota kwenye macho zinapita. Na kuhakikishia kwamba baada ya kuifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV na kurejea hapa Kibox Media utaenjoy sana. Without wasting time, sasa tuende kazi. Bado kuna jambo zito ambalo linadadisi juu ya Kelvin, amini bosi wake Mr. Wheelchair na mwanaye wa kike kuwa ilikuwaje binti huyu akawepo duniani. Je, bosi Mr. Wheelchair alioa mke mwingine au vipi? Hapo pana giza nene, hata akili zangu zimedundia pua, but nimependa jinsi ambavyo Kunambi kimemramba, japo ni kesi ya kusingiziwa, ila kiukweli walau nimepata faraja kidogo. Huenda kwa tukio hili ama hilo ambalo Kunambi limemkuta, akili zinaweza zikamkuja, yani kivyovyote vile bora Kunambi kimemramba. Japo nimeumia sana Kunambi kusingiziwa kesi isiyokuwa ya kwake. Maskini ya Mungu alimpenda sana marehemu Mona Lisa, lakini kaburi limempenda zaidi. RIP Mona Lisa wetu. Na wewe Kunambi, mahabusu imekupenda. Haya. Sofa huzuni imenijaa moyoni na nafsi yangu imeinama baada ya Mona Lisa kutotoka kwenye movie. Please msije mkaweka msiba huko, ila inauma sana kumpoteza Mona Lisa kama mwigizaji kwenye hii series ya Kesho Yangu. Ila huyu mjambazi haki tena, naomba nipewe kazi ya kumsurubu. Hakika atatembea juu ya miiba pekupeku na mishale ya mbavu nitamdunga. Muda huo nazidi kufurahishwa na faraja ambayo boss Mr. Wheelchair anaipata kutoka kwa Kelvin. Hakika ya Mungu ni mengi sana. Kwa upande wa James, moto wake upo jela unawaka. Hakika tunasubiri zamu yako Kikurambe, utaimba hosana. Anyway, binafsi nimefika mwisho wa prediction review yetu ya leo, hivyo nikukaribishe unichombeze chochote katika upande wa comments. Actually nitakuwa hapa kuweza kulike comment yako na kujibu panapostahili. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Au ukishindwa kuandika kwa lugha ya Kiswahili basi andika kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata hutaiona daima ndani ya Kibox Media. So see you until the next time nitakapokuja hapa kwa next prediction review. Salia na Kibox Media for the more prediction review. Ciao.